Because I've lost that money. Nataka hiyo pesa, nilikuwa nahangaika sana, nimefanya juu na chini ndio nijengee mtoto wangu. Sasa saa hii sina kila kitu na nimewaste 2 years.
Acha kulia, madam.
Ni uchungu.
Sasa afande, this guy is coming too emotional. Sasa ulikuwa unataka afande akusaidie vipi?
Nimeosha watu, nimeosha umbwa, nimefanya overtime na silipwi ya overtime.
Fanya hivi.
Madam, madam, eh? Madam, no, madam, just stand up, eh? Madam, stand, stand. Eh? Madam, kindly, simama, simama upunguze machozi pale nje na ukama.
Mtanisaidia ama mnaenda kunisaidia ama mnisaidii?
Sasa, madam, tutakusaidia.
Lazima tukusaidie, lazima tukusaidie.
Tutakusaidia madam, eh? Tutakusaidia madam, eh? Wewe simama tu, enda panguze machozi na ukuje tafadhali.
Sasa madam, lazima tukusaidie, lakini mambo ya kulialia usililie.
Acha kulia, wewe ni msichana mkubwa. Enda upanguze machozi na ukuje, sawa?
Hakuna mwenye No, hakuna mwenye alikulazimisha kupeana pesa.
Ah, afande, wacha. Madam, panguza machozi na ukama, eh?
No, she's crying why?
Panguza machozi na ukama tafadhali. Usiende kabisa. Just arrest huyo tajiri.
Hii pesa huyu mama itapatikana kweli?
Bora tu arrest huyo mtu as long as the guy
I told you, okay, huyu agent setup is when you can catch that agent.
Madam, eh? Where's the madam? Where's the madam? You can come.
Afande kile, afande Kim.
Come. Unajua wakati unataka usaidizi usiongeze emotions, usikuwe too emotional.
Usilie. Usilie. Wewe jieleze venye unataka tukusaidie kama serikali.
Unajua unajua hata pale kotini ukienda kotini ukiwa na kesi na uweka emotions nyingi, magistrate cannot listen to you.
Emotion. Huwezi kusaidia. Cannot understand you.
Unaona, unaongea kitu inaweza eleweka. Sisi hatuna ubaya, in fact tumekureceive vizuri kwa ofisi yetu, na mimi nashukuru kwamba umeona mimi naweza kusaidia nikiwa na hapa, ndio maana we are going to assist you. Nini ingine nataka isipokuwa hiyo? Si ni kuarrest huyu mtu tu. So mambo ya pesa tukimuarrest, kama ako nayo atakupea, kama hana tunajua pale pa kupeleka watu kama yeye. So tafadhali utasaidika hivyo, have that in your mind, in your blood, in your heart.
Wewe utasaidika.
So tutaanza na huyu jamaa uchunguzi na
Chanua pia wengine. Wakati you have money, don't just tumia tu mahali unataka fulani take, fulani take. No, unasikia madam?
Yes.
Be conscious kama M-Pesa pin you cannot share. Why sharing the account with a big amount of money?
So I'm sorry anyway.
Na venye uchumi ni ngumu.
We shall talk to you. We shall talk to you soon. Eh? I'll reach out to you. See every detail tuko nayo.
Na amesema amekaa 3 weeks only since akuja Kenya.
Tutakupigia. Tukianza uchunguzi wetu tukifanikiwa kumshika ama labda hata tukishaanza uchunguzi hivi you will let you know.
We just call you. So uko na simu tutakcall. Usikuwe na wasiwasi.
Siko sawa?
No.
Feel free, eh? Wewe ndio umebishabisha hapo, tulikuwa busy hapo bwana. Na hii simu yako umepiga piga hapo. Unajua mimi hawa watu wananishangaza. Mimi sikujua hii kitu.
Oh, hapa ndio madam ndio alikuwa anapiga simu.
Eh.
Ndiye ameingia after nani, alikuwa nani?
Eh, after yule anaitwa nani huyu jamaa? Jamaa jina lake ni nani huyu?
So ulisema huyu ni Benson.
Nyandika.
Eh.
Nyandika huyu Benson Nyandika.
Eh.
Eh. So madam, eh?
Umesema anaitwaje?
Ni jina lako kamili?
Agnes.
Agnes.
Mm.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nimeona umepiga simu ya Mr. Mailu sana. Wacha nichukue ripoti zako ndio tuweze kujua unafaa usaidiwe aje. Wewe uko na jina moja?
Agnes Naliaka.
Oh,
Naliaka.
Naliaka. Naliaka, wewe uko na miaka ngapi?
26.
Ni 6 years.
Ah, 6. Sawa.
Hii bado ni wale wanasumbua serikali hawa.
6 years. Oh, sawa sawa. Alafu ulikuwa unasema shida iko wapi venye ulikuwa unapiga simu sijui nini na nini? Hiyo alikuwa ameniguzia mambo yako kidogo. Sasa nataka tu uanze kuniambia fresh, najua hukuwa na huyu mahali ulikuwa huko.
Okay, nilikuwa Qatar, nilisafiri Qatar.
Walikuwa wapi? Qatar.
Yes.
Na hii mambo ya Middle East iko na mambo. Aha.
Na kuna mtu nilikuwa natumia pesa yangu. Sasa alikuwa boyfriend yangu nikamwamini.
Mm.
So kukuja kurudi nimepata hayuko, amehama.
Oh, bado unasikia kesi?
Na- naipata naipata.
Ama mimi ndo nasikia vibaya?
Sasa msichana unaamini aje mtu ambaye wewe unatumia mtu aje pesa? Hii ni mapenzi gani hiyo unatumia mtu pesa? You are buying love in this case, eh?
Agnes Naliaka.
It's like you are buying love, right? Unanunua mapenzi, si ndio?
Naliaka, umesema kwa 26 years.
Yes.
Qatar umekaa miaka ngapi? Ndio minus tuone ulikuwa na miaka ngapi ukianza kutuma pesa.
Mbili.
Umekaa 2 years.
Yes.
So Qatar ulienda ukiwa na 24 years, eh?
Yeah.
Ulikuwa umeenda kufanya kazi gani huko?
Kama house help.
House help.
Oh, oh, house help.
Yes.
Sasa boyfriend ni mgani huyu mwenye unasema mambo yake? Sijaelewa hapo. Amesema alikuwa Qatar afande. So akiwa Qatar alikuwa anatuma pesa kwa boyfriend wake, alafu boyfriend wake alimkuja.
Mr. Omala, before we move further, huyu demo anatupeleka mbio sana.
Yes. Short and clear.
Anatupeleka mbio. Unajua kwa nini? Hajatueleza hii kitu ilianza aje.
Process.
Hapa ametuambia iko mtu alikuwa anakula pesa yake. Unaelewa? Alikula pesa yako kwa njia gani? He was your boyfriend, right?
Yes, was my
Okay, pesa yako sana unahusiana nayo aje?
Okay, alikuwa agent wangu, nilienda Qatar, so yeye ndiye alinisaidia kuprocess everything.
Umesikia maneno?
Akanisaidia, so nikaona kama ni mtu mzuri, tunaweza ishi pamoja after nimeback. So pesa yangu nilikuwa namtumia, akanisaidia kufungua account, so pesa yangu nilikuwa natuma kwake.
Huyu agent ndio boyfriend.
So the agent is the boyfriend now in this.
Yes,
Ama mimi nimeelewa vibaya, madam?
that's agent.
Alikuwa boyfriend ama ukiwa huko ndio alikuwa boyfriend ama alikuwa agent boyfriend ndio ukaenda huko ndio ikakuwaje?
Na sasa the agent
Tulipatana before niende Qatar, so alikuwa na akaniambia, tukajuana, tukajuana, akaniambia na kazi anafanyanga, yeye ni agent anapelekanga watu ng'ambo, akaniuliza kama niko interested, so akaniorganizia, hata mi nikaenda, so nikamtrust, nikajua this man can be my.
Oh,
Yeah, I can feel this. The story is just it's flowing because in this case hata mimi mwenyewe nikipata mwanamke ambaye anaitaka mwenyewe amenikubali, anaweza nitafutia kazi na siko kazi.
I can get the, yeah, ndio nimeona
Si nitaenda hiyo kazi.
lazima.
Nitaenda hiyo kazi. Kwa hivyo hebu endelea, madam.
So madam, unasema ukiwa huko ukafanya kazi lakini ulikuwa unatumianga huyo mwenye alikuwa agent wako pesa.
Na nikiwa huko tulikuwa tuna communicate vizuri. Sasa tukaendelea kuingiana kabisa.
So wewe ukiwa Qatar ulifanya kazi yako upande wa Qatar vizuri eh?
Changamoto zilikuwa mingi, so ilifika last year yenye ndio nilikuwa nafaa nirudi, that is second year. Sasa changamoto zikakuwa mingi, mateso nini,
Pande nataka nivae ile nguo, nasikia iko na joto. Nataka nivae ile nguo ingine.
Sasa.
so vile nilianza kumtafuta, nikamtafuta, nikamwambia huku kumekuwa kuhard, anisaidie, maybe apigie wa huko simu.
You can proceed, eh? Hebu nipe hiyo nguo nani?
Kumpigia simu akaniambia ningoje ningoje, so nangoja, nampigia namwambia it's too much, but naona kama hashughuliki, apigie hao maagent wengine, so ikakuwa ngumu.
Yeah. Yes.
Na nikitafuta agent za huko pia na huwezi zireach before sija reach wa huko Kenya.
Shika hiyo.
Afande, kuna kuanga na agent pande ile ama kuna kuanga na watu wagani wa kusaidia pande ile?
Ya mimi sielewi historia yake. Unajua sasa itabidi aanze fresh kwa sababu hata si concentrate sana.
Ah, wacha nikwambie kidogo, manake unajua alikupigia wewe simu afande na akakwambia ako na shida.
Aya.
Ni kweli?
Msichana, kuna vile sijapata story yako vizuri. Ati tunasema hii mtu alikuwa boyfriend before utoke hapa, sio?
Yeah.
Ukafika pande ile kuka ni aje?
Hiyo mtu akamconnect na hata ndiye alimfungulia account.
Ukafunguliwa account na mtu na ukamwamini.
Alikuwa amenini ni
Uko na mtoto wake, umemzalia kwanza before uingie box, before sasa uingie box umfungulie account.
Sijamzalia.
Umemzalia. What do you think?
Madam, usiongee ukilialia, tunataka
What do you think can connect you in a manner that that guy cannot con you, my friend? Why you so easily cheated?
usiongee usilielie sababu wewe ndio ulifanya mambo yenye ulikuwa unajua. So usiongee na nini na emotions.
Na emotions. Stop crying, eh? We are here to help you first of all.
Sawa.
Okay.
Labda nakupeleka bio. Hebu Mr. Omala, you can interview that woman because naona sijui namna nini wanaogopa ama namna gani.
Shida ya madam anasema shida yake ni so let me ask him some questions.
Unaniogopa?
So wakati ulikuwa unafanya kazi ukiwa majuu, hiyo mshahara yako iko inaingia kwa akaunti yako, ulikuwa unaambiwa tu imeingia?
Unaonyeshwa tu message. Sasa ikiingia kwake ana forward ndio una sign. Kuna mahali inafaa una sign kama Mwarabu amekulipa ama hajakulipa.
Oh.
Yeah.
Na wewe ukienda huko juu kufanya kazi majuu, ulikuwa uko sawa mwili?
Nilikuwa niko sawa.
Sasa venye umerudi hivi bado uko sawa tu mwili?
Siko sawa, my mind hata haiko sawa kabisa.
Unasikia wapi shida?
Akili inachanganyikiwa, mwili, yani huko kuna mateso.
Okay. Before you left Kenya, what job were you going to do? Right, straight
House help. Amesema alikuwa house help.
Hiyo tu house help.
house help. You did house help alone ama kuna kitu kingine you are overworked?
Ehe.
What did you do after arrival?
Kuna huko kazi ni mingi, una overwork, hakuna pesa unaongezewa.
Kazi kama gani exactly? You can explain.
Ati kazi mingi ni Mingi?
Kazi kama gani? Kazi kama ni kazi kama ni house help, ni house help. Ama namna gani? Si hata kwangu mimi naweza weka house help.
Sasa sisi tukitoka huku tulijua ni cleaning tu na laundry hizo na kupika. Sasa unafika huku unaambiwa hadi unaosha shosho. Unaona kazi inakuwa mingi.
Unaosha shosho.
Unaosha mshosho.
Kwani Washosho wanga wanaoshwa tu? So unaambiwa utakuwa pia part time unamuosha, unaongezewa mshahara.
Unatoka kwa hiyo nyumba unafanya, unapelekwa kwa mama yake tena unafanya huko. Unaona kazi ni mingi, una overwork.
Okay, unafanya like Unafanya like for how long?
Hakuna kupumzika.
Hii kazi unafanya you are working kawaida ile ya masaa 8 ama namna masaa gani?
Hapana, unaweza lala hata saa 8, unapata umefanya kazi, unalala hata saa 8, unaamka bado saa 10 ama saa 11.
Alafu hiyo pesa una divert kwa account ya mwanaume.
Alafu hiyo pesa unawekea mwanaume. Pia na wewe,
Mwanaume ako na bahati hapa nje.
Na wewe hapo naye ulikosea.
So Venye nimekwambia usilielie.
Ulikosea. Hii mwanaume ambaye alikupeleka pale Qatar, ukimpigia simu this time round, ukimweleza mambo vile mambo unapitia pale Qatar, anakuambia aje kama hujampigia simu ukiwa Qatar?
Nilikuwa nampigia ananiambia ningoje, anaongea na hao wengine, atanipea majibu, nitasaidika, lakini sikuwa nasaidika.
Referring to the boss, anakuambia ataongea na bosses.
Anasema atapigia wale wa huko ndio au wapigie boss.
Unajua kule I think Kutoka hapa, kutoka Kenya, they are taken straight away from agent wa Kenya na wapeleka airport, kuna straight huko na office.
Oh, na kuna nini hapa? There's this embassy. Sister, kama embassy ukiwa huko, you cannot go to the embassy of your country and report such matters ukiwa umesaidika.
Unajua fande, hao watu wakifikanga huko wanateswanga. Hauna ruhusa ya kwenda kwa embassy.
Lazima upitie agent wa Kenya apige simu kwa embassy ya huko.
Unaona?
Mbona hukufanya hivyo? Manake agent wako alikuwa ni mzee wako.
Kama agent yako ni boyfriend, mbona
Nilikuwa nampigia lakini alikuwa ananiambia just wait, wait, wait.
You know the name of the agent, right?
Yes.
Okay. So, assist me with that name, niandike chini name, unipe, unajua location mahali walikufanyia hapa Nairobi? Location.
Hiyo ofisi yake iko wapi?
Kasarani.
Iko Kasarani.
Yes.
The agent name anaitwa nani huyu jamaa?
Dalmas Kariuki.
Mugiti ama Mugiti?
Yes, Mugiti.
Dalmas Mugiti.
Yeah.
Hii ile ina ngoja. Ngoja pande bana, unajua we must be wise. Eh?
No. Unless can you confirm The number?
Dalmas?
No.
Dalmas?
Wacha confirm number.
Namba yake?
Namba hiyo mzee wako unaweza isema? Tuone kama ngoja, hebu nionyeshe.
Uko na simu yako kwa namba yake?
Just show us the number we see. Kama zinafanana then. Oh, hiyo yenye maandiko Dalmas hii. 39, hiyo inaisha na 39 na pande.
Ehe. This guy yako job, eh?
Sawa.
Sawa, asante.
So ngoja kidogo nikule. So wewe ulikuwa unataka tukusaidie vipi na ulitoka huko juu? Kama ulikuwa unapeana pesa kwa mzee, fare ya kukuja mpaka huko ulipata vipi?
Vile nilimaliza contract, sasa huyo kuna vile unatengenezewa, unalipiwa ndege, unalipiwa visa, sasa inakuleta tu hadi Kenya.
Nasikianga kama contract imeisha na huna pesa, iko mahali mnapelekwa. Unakaa like 2 to 3, 1, 2 to 3 months. They do the processing, then you'll be deported back to your country.
So wewe after contract imeisha ulikaa how many months ndio wakudeploy hiyo ya kurudi?
Ilikuwa tu just one month.
One month. So you are lucky. You are lucky. Others take a period of like 3 months.
Okay, na tangu kuja Kenya umekaa muda wiki ngapi?
Nimekaa sahii 3 weeks.
Na umejaribu kuongelesha huyo Dalmas, umempigia simu?
3 weeks. Ulimpigia ukimwambia unakuja?
Eh, alikuwa anajua. Eh, alikuwa anajua contract yangu inaisha lini. So nikamwambia nitakuja after one month. So nimemtafuta kwa simu hapatikani.
Na uko na mtoto?
Eh, niko na mtoto.
Lakini mtoto si wake.
Si wake.
Uko na your parents wako, si ndio?
Yes.
So wewe wakati ulifika Kenya ukaanza kutafuta Dalmas, unfortunately ashiki simu yako.
Na amehama sasa simpati.
Na mbona ukitoka Qatar huku tuita tu moja kwa moja utupe hiyo namba tuende mahali yako kabla hii mambo ingine ya kutokushika simu ijatokea.
Sikuwa hata najua, ndio nilikuja nikaona YouTube vile mnasaidia watu nikawatafuta, sasa ndio nimewapata.
Nilikuwa nataka tukusaidie vipi wewe?
Kama mnaweza pata huyo Dalmas.
Arudishe pesa yako.
Arudishe pesa yangu.
Unajua hii mwanaume najua amekula karibu niko sure amekula karibu 1.6 kwa sababu payment ya kuna ile tunajua. Na kama hao watu wakiwa huko everything is catered. For example, kama ni chakula iko catered, kama ni malazi au lipi nyumba. So mshahara wako kama ni 20,000 ya Kenya kiwa huko kupatiwa, inakuwa pesa yako inaingia full. Unaelewa? Pesa yako iguzwi. Kwa sababu kusema kwa mfano amefanyia 20,000 for 12 months times 2, hiyo 24 months. So unaipea roughly 1 point if I'm not wrong.
So
Tuseme kwa mfano amefanyia 30 ama 30 ama 25.
Madam Naliaka. So hii miaka yote mbili wewe ulikuwa pesa hujapata hata any amount of money kwa hizi pesa zenye ulikuwa zinaingia huko.
Sasa ameweka kwa ile account.
Hakuna, juu zote zinatumwa Kenya.
Kwa ile account.
Mama yako utamwambia
Kwa ile account sasa ambayo ulifungula yule jamaa. Sasa mama yako amtumii kitu.
Sasa ndio nauliza kama pesa zilikuwa zinaenda kwa this guy mwenye achukui simu. Hujaenda hata Western bado?
Nenda.
Lakini umeenda kwa kina huyu jamaa.
Sikuwa hata najua kwao.
Wewe unajua kwa lakini kwenye alikuwa anakaa ulikuwa unajua. Wacha kulia msichana.
Hapa Nairobi, wacha kulia hapa mama.
Wacha kulia. Ulikuwa unajua kwake?
Madam. So ukimtumia pesa ilikuwa ni mapenzi? Ha? Hapana, tutasaidia
Si nipate mmoja mwenye anaweza nitumie pesa kama huyu.
Watu wako na
Ulitafuta tu wanaume ukaona utumie agent pesa. Si ungetafuta mimi kibahati upate namba yangu tuongee. Sababu unajua, okay, I'm sorry anyway. Now in this case afande, this agent ako na complaints ziko hapa mingi about yeye.
Sana.
Hii ni complaint ya tatu if I'm not wrong. So it's an alarm, eh?
Dalmas Magiti.
We need to take action without wasting time, eh? We should begin
Unajua problem ni kwamba kama walikuwa wanatuma kwa hiyo account na haisomi jina ya that guy afande, hii kesi itakuwa ngumu.
Lakini account inasoma jina yako, si ndio? So jamaa
Wanaweka pesa kama si jina ya huyo Magiti, how will we prove that the guy? So
Definitely is involved in whatever was happening. Eh? Reason being, the guy had every detail of that your account. Unaelewa afande?
It can be hacked.
No, nothing like that. Siri yako, pin yako, siri yako. Unaelewa?
Sasa pin ya huyu si ilikuwa siri yake.
Ndio, in this case Mugiti yako na every detail. Ndiye alimfungulia ama namna gani?
Yes.
Madam alikupumbaza, alikulazimisha ama wewe ndio uliamua tu wacha nipeleke mfereji ya pesa pande hii?
Nilikuwa nimemwamini, nilikuwa nimempea trust.
Unapenda aje mtu ambaye okay, anasema walikuwa wanajuana kabla hata
Ni shida ya wasichana kutoka Western.
Lakini hatukutusi anyway, unajua afande, makosa kusema hivyo afande.
Okay, tutakurefer sasa. Kitu tutafanya, umetuachia namba, jina na location. I think what we will do, we can summon her back kama tumeshafanya investigation.
Mara mmesema hiyo mtu simu yake iko mteja.
Zote haziendi.
Shiki saa
Mimi nikipiga haitaingia.
Sidhani kama itaingia.
You can try dial this number.
Nikipiga hiyo namba mimi haitaingia.
Try and dial this number fande tuone.
Don't fool me, madam. Hebu. Hiyo namba iko wapi?
Yeah. So madam, hizi pesa unaona kama utazipata wewe?
Unataka tukusaidie tumuarrest ama ni pesa unataka?
Kama ashiki simu, wewe ndio ulim
Unataka yote?
Ashika na nipate pesa yangu.
Oh.
Sasa madam, umesema hii simu nikipiga haiwezi ingia. Hebu nipe hiyo namba pale.
Ndio yangu kwa vitu hapa kama. Na hata ikiingia itakuwa mzuri.
Kwa mteja. Kwa mteja.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message,
Lakini mtu ako afande, mtu anapatikana.
Imeingia voicemail.
Eh,
Kwa hivyo Kwani ameanza kulia tena madam?
katu katu. Hiyo namba zimeingia?
Hapana, imesema mteja.
Madam Agnes.
So umeanza kulia tena.
Sasa umeanza, ni shida ni nini? Shida ni nini unaanza kulia na ni kitu yenye wewe ulifanya bila kula mtu akukulazimisha?
Why you crying?
Changamoto yenye ulikuwa unapata huko.
Why you crying?
Ulikuwa na mpango gani na pesa yako? Kwa sababu huwezi kuwa uko na mpango na pesa.
Madam, why you crying?
Because I've lost that money. Nataka hiyo pesa, nilikuwa nahangaika sana, nimefanya juu na chini ndio nijengee mtoto wangu. Sasa saa hii sina kila kitu na nimewaste 2 years.
Acha kulia, madam.
Ni uchungu.
Sasa afande, this guy is coming too emotional. Sasa ulikuwa unataka afande akusaidie vipi?
Nimeosha watu, nimeosha umbwa, nimefanya overtime na silipwi ya overtime.
Madam, madam, eh? Madam, no, madam, just stand up, eh? Madam, madam, stand, stand, eh? Madam, kindly, simama, simama upunguze machozi pale nje na ukama.
Mtanisaidia ama mnaenda kunisaidia ama mnisaidii?
Sasa madam, tutakusaidia.
Lazima tukusaidie, lazima
Tutakusaidia madam, eh? Tutakusaidia madam, eh? Wewe simama tu, enda panguze machozi na ukuje tafadhali.
Sasa madam, lazima tukusaidie, lakini mambo ya kulialia usililie.
Acha kulia, wewe ni msichana mkubwa. Enda panguze machozi na ukuje, sawa?
Na hakuna mwenye alikulazimisha kupeana pesa.
Afande, afande, wacha. Madam, panguza machozi na ukama, eh?
She's crying why?
Panguza machozi na ukama tafadhali. Usiende kabisa, sawa? Hatujamaliza. Sasa afande.
Sasa hiyo mama itapatikana kweli?
Bora tu arrest huyu mtu. As long as the guy
I told you, okay, huyu agent setup is when you can catch that agent.
Madam, eh? Where's the madam? Where's the madam? You can come. Come.
Afande Kim.
Make sure una machozi, nataka usaidizi. Usiongeze emotions.
Usilie.
Usikuwe too emotional.
Usilie. Wewe jieleze venye unataka tukusaidie kama serikali.
Unajua hata pale kotini, ukienda kotini ukiwa na ukiwa na kesi na uweka emotions nyingi, magistrate cannot listen to you.
Emotion. Cannot understand you.
Unaona, unaongea kitu inaweza eleweka. Sisi hatuna ubaya, in fact tumekureceive vizuri kwa ofisi yetu. Na mimi nashukuru kwamba umeona mimi naweza kusaidia nikiwa na hapa ndio maana. We are going to assist you. Nini ingine nataka isipokuwa hiyo? Si ni kuarrest huyu mtu tu. So mambo ya pesa tukimuarrest, kama ako nayo atakupea. Kama hana, tunajua pale pa kupeleka watu kama yeye.
Wewe utasaidika.
Utasaidika hivyo, have that in your mind, in your blood, in your heart. So tutaanza na huyu jamaa uchunguzi na niko sure atapatikana. Siko sawa?
Sawa.
Kwa hivyo
Tuko hapa kukusaidia. Wewe usikuwe na wasiwasi, lakini wewe chanua pia wengine. Wakati you have money, don't just tumia tu mahali unataka, fulani take, fulani take. No, unasikia madam?
Yes.
Be conscious kama M-Pesa pin you cannot share. Why sharing the account with a big amount of money?
So I'm sorry anyway.
Na venye uchumi ni
We shall talk to you. We talk to you soon, eh? I reach out to you. See every detail tuko nayo.
Na amesema amekaa 3 weeks only since akuja Kenya.
Tutakupigia. Tukianza uchunguzi yetu, tukifanikiwa kumshika ama labda hata tukishaanza uchunguzi hivi, you will let you know.
We just call you. So uko na simu tutakucall. Usikuwe na wasiwasi.
Siko sawa?
Okay.
Yeah. Sasa you can go.
Sasa madam.
Thank you.
Sawa.
Usijifunze kulialia.